Padre David Gaines alishambuliwa katika kanisa Katoliki la Spokane wakati akiongoza misa. Mwanaume mwenye umri wa miaka 40 alikuwa na kesi nyingi za uvamizi za awali alimshambulia padri wakati wa ibada usiku katika kanisa kuu la Mama Yetu wa Lourdes katikati mwa jiji la Spokane, kulingana na idara ya polisi ya Spokane na video ya kanisa. Video kutoka kanisani inamuonyesha Joshua J. Soma akiwa ameketi kwenye kiti kabla ya kukimbilia mahali patakatifu na kuonekana kumrushia ngumi Padre David Gaines. Padre David Gaines alikuwa amepiga magoti katika maombi na akasimama kwa miguu yake kabla ya shambulio hilo. Viongozi wengine wa kanisa wakiwa jukwani pamoja na waumini wa kanisa hilo. Watu wa usalama wa kanisa walikuja kumsaidia Padre Gaines. Afisa wa usalama na mwanaume mwingine wanaweza kuonekana wakimsindikiza Soma kutoka mahali patakatifu kulingana na picha zilizoonekana wakati wa tukio hilo. Maafisa walifika kwa dakika chache na kumkamata Soma. Afisa wa polisi wa Spokane Daniel Stansberg alisema haijulikani kwa nini Soma alimshambulia Padre Gaines ambaye hakuwa amejeruhiwa. Kanisa halikuweza kupatikana kwa maoni yake. Mbali na shambulio hilo, Soma anakabiliwa na kesi zingine mbili za shambulio la digrii ya 4 kutoka kwa matukio aliyofanya mwaka wa 2023. Kuonekana kwake kwa mara ya kwanza kwa kesi zote tatu za makosa ya jinai kuliendelea Jumatano na Alhamisi hadi Ijumaa. Kulingana na tovuti ya mtandaoni ya mahakama ya manispaa ya Spokane, Soma alijitokeza kwa mara ya kwanza Alhamisi katika mahakama kuu ya kaunti ya Spokane kwa mashtaka ya shambulio la tatu na uwizi.